Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia matukio makubwa ambayo yametokea DRC Congo, na kubwa zaidi ni kunyongwa hadi kufa kwa vijana zaidi ya 170, lakini pia wengine wakihukumiwa kifungo cha kuanzia miaka 5, miaka 10, miaka 15 hadi miaka 20 gerezani. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii zimeonekana picha pamoja na videos vijana hao wakiwa wanapelekwa katika magereza ya Mbari na Kinshasa, lakini pia baadhi ya vijana wakiwa wanamwaga machozi, lakini pia wengine wakionekana wapo wapo tu, lakini kubwa zaidi ni kwamba wengi wao walionekana kwamba wakiwa wanajutia matukio ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa Kongo vijana hawa wanaitwa kuluna, yaani magenge ya uhalifu ambayo mara nyingi sana yamekuwa yakitumia silaha za jadi kama mapanga pamoja na visu, mawe kutekeleza matukio ya kiuhalifu. Kwa Tanzania hapa unaweza kuwafananisha na vijana wa panyarodi, lakini pia vijana ambao walitikisa jiji la Mbeya kwa muda mfupi sana ambao walikuwa wanajulikana kama Wakorea Weusi. Lakini kwa Kongo makundi yote, magenge yote ya kihalifu kwa pamoja yanaitwa kama Kurunas. Ukiangalia katika picha pamoja na video hizo, wameonekana Wamarekani watatu ambao pia ni miongoni mwa watu ambao wamepewa adhabu ya kifo. Mashirika mbalimbali duniani ya kutetea haki za binadamu pamoja na Marekani pia waliweza kutoa taarifa yao na kutaka Kongo isiwanyonge raia wake, lakini raia hao watatu walikutwa na kosa kubwa mno nchini Kongo la kutaka kumpindua rais wa Kongo. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa watu ambao wameunganishwa na vijana wengine ambao walikuwa wanafanya matukio ya uhalifu, yaani watu ambao wamepata hukumu, sio kulunas tu, vijana ambao walikuwa wakifanya matukio mitaani, bali pamoja na watu wengine ambao walifanya makosa mengine. Kwa mfano, ukiangalia katika vyombo vya habari vya Kongo utakutana na videos zikiwaonyesha askari polisi wa Kongo ambao pia ni miongoni mwa waliohukumiwa adhabu ya kifo. Lakini sababu kubwa ya watu hao kuhukumiwa adhabu ya kifo ni kwamba walikuwa wakishirikiana na vijana wa kuluna kutekeleza majukumu yao. Lakini pia kuna kiongozi mwingine mkubwa kabisa katika jeshi la polisi la Kongo ambaye alibahatika kumkamata moja kati ya majambazi ambao walikuwa wakitafutwa sana huko Kongo, lakini kutokana na kwamba familia ya huyo jambazi walikuwa na fedha, wakazungumza na askari huyo na akakubali kumwachia ndugu yao, kwa hiyo akapokea rushwa. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa watu ambao wamehukumiwa adhabu ya kifo. Kwa hiyo vijana ambao wamehukumiwa ni pamoja na watu wengine ambao wamekutwa kwenye makosa mbalimbali kama jaribio la kumpindua rais wa Kongo. Tumeshuhudia Wamarekani watatu nao wakihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Nikukumbushe tu kwamba mahakama ya kijeshi nchini Kongo ilitoa hukumu ya adhabu ya kifo kwa watu 37 wakiwemo Wamarekani watatu, Mwingereza mmoja na Mbelgiji mmoja baada ya kuwatia hatiani kwa jaribio la kutaka kumpindua rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu hao wanashutumiwa kwa kuongoza mapinduzi katika ikulu ya rais mwezi Mei mwaka jana, mwaka 2024. Christian Malanga ambaye ni raia wa Marekani mwenye asili ya Kongo, tutamwangalia kiundani zaidi, naye alishukiwa kuwa kiongozi wa mipango hiyo, alipoteza maisha wakati wa jaribio hilo pamoja na watu wengine watano. Hii ilikuwa ni habari kubwa sana kwa Kongo, na Wamarekani hawa watatu nao wakahukumiwa adhabu ya kifo wakiwa ni miongoni mwa watu 37 ambao walikamatwa na kukutwa na hatia ya kutaka kumpindua rais wa Kongo. Jaribio la kuipindua serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika siku chache, yaani baada tu ya kuonekana baadhi ya taarifa kwamba huenda rais wa Kongo akapinduliwa, likazidisha hali ya wasiwasi katika nchi hiyo katikati mwa Afrika.
Brigadia Jenerali Ekenge, msemaji wa jeshi la DRC Congo, alisema kuwa mnamo Mei 19 mwaka jana, watu kadhaa waliokuwa na silaha walishambulia ofisi ya rais na shambulio la pili lilifanyika karibu na nyumba ya Vital Kamerhe, mkuu wa zamani wa wafanyakazi na mshirika wa karibu wa sasa na mkuu wa nchi, yaani rais wa DR Congo. Kufuatia mashambulizi hayo, watu 50 wakiwemo raia watatu wa Marekani walikamatwa. Wengi hapo awali waliamini kuwa jaribio hilo la mapinduzi lilitoka kwa kundi la wanajeshi wa Kongo ambao wanahusishwa na walinzi wa Rais Felix. Hata hivyo, ilithibitishwa baadaye kuwa hatua hiyo ilichochewa na kiongozi wa upinzani Christian Malanga ambaye alipoteza maisha baada ya kukataa kukamatwa ndipo akapigwa risasi. Christian Malanga ni mkosoaji wa muda mrefu wa Rais Felix na mnamo mwaka 2012 alikimbia uhamishoni na kupata uraia wa Marekani. Jeshi lilithibitisha kuwa Malanga aliuawa kwa kupigwa risasi katika ikulu ya rais baada ya kukataa kukamatwa na vyombo vya usalama. Mara ya mwisho alionekana akiwa hai Jumapili asubuhi kupitia matangazo ya moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook akiwa amesimama kando ya watu kadhaa waliokuwa na silaha nzito waliovalia sare za kijeshi. "Felix, uko nje, tunakuja kupambana nawe," alisema Malanga akithibitisha nia yake ya kupindua utawala wa Rais Felix wa DR Congo. Akiwa amesimama karibu na mwanaye Marcel ambaye pia amekamatwa na vikosi vya usalama, Malanga alihutubia watazamaji kwa lugha ya Kifaransa, Kiingereza na Lingala akisema kuwa wanajeshi wamechoka na hawakuweza kuandamana pamoja na Kamerhe pamoja na Felix. Akiwa na umri wa miaka 41, Christian Malanga alijulikana kama sauti ya upinzani ya kisiasa kutoka nje huko Kongo. Mzaliwa wa Kinshasa, familia ya Malanga iliondoka nchini alipokuwa mtoto na kukimbilia Swaziland na baadaye kuhamia Salt Lake City, Utah mwaka wa 1998. Baada ya kumaliza shule ya upili nchini Marekani, alianzisha biashara kadhaa ndogo ndogo pamoja na shirika lisilo la faida la Africa Helping Society ambalo lilikuwa linasaidia elimu ya watoto katika bara hilo. Mnamo mwaka 2006 alirudi DR Congo kwa utumishi wa kijeshi. Baadaye alianzisha kampuni iitwayo Malanga Congo ambayo inahusika na kazi za umma na miradi ya ununuzi. Mnamo mwaka 2011 aliingia katika siasa akisimama kama mgombeaji katika uchaguzi wa ubunge, lakini alikamatwa kabla ya upigaji kura kufanyika na kuzuiliwa kwa wiki kadhaa. Inasemekana kuwa baada ya kuachiliwa, Malanga alikataa ofa ya serikali ya kuwa rais wa vijana kitaifa na badala yake akachagua kufuata njia yake mwenyewe kuanzisha chama chake cha siasa. Malanga alirejea Marekani mwaka uliofuata na kuanzisha United Congress Party UCP, chama kidogo ambacho kililenga kuunganisha raia wa Kongo walioko nje ya nchi duniani kote. Pia alikuwa mwenyekiti wa vuguvugu la Nouveau Zaire, yani New Zaire, lenye makao yake makuu nchini Brussels nchini Ubelgiji. Mwanasiasa huyo pia alikuwa na ushawishi mkubwa katika nyanja ya kidini. Mnamo mwaka wa 2017 alipewa msalaba mkuu wa agizo la ufalme wa Mtakatifu Petro na Paulo huko Vatican. Alifanikiwa kujenga ufuasi mkubwa wa kisiasa nje ya Kongo na alijulikana mara kwa mara kuelezea ukosoaji wake wa serikali ya Rais Felix kwenye mitandao ya kijamii. Katika chapisho kwenye mtandao wa X, zamani ikijulikana kama Twitter, balozi wa Marekani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Lucy Tamirin alisema kwamba alishtushwa na ripoti kwamba raia wa Marekani walidaiwa kuhusika katika jaribio la mapinduzi. "Tuwahakikishie kwamba tutashirikiana na mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kadri inavyowezekana wanapochunguza vitendo hivi vya uhalifu na kuwajulisha raia yoyote wa Marekani aliyehusika. Mwanadiplomasia huyo aliongeza, Rais Felix bado hajatoa maoni yake hadharani kuhusu mashambulizi hayo. Alichaguliwa tena Disemba mwaka jana kwa muhula wa pili katika uchaguzi uliozaniwa watu 20 waliuawa kutokana na ghasia zilizohusiana na uchaguzi. Mnamo mwezi wa nne, mwanauchumi Judith Tuluka aliyeteuliwa kuwa waziri mkuu na kuwa mwanamke wa kwanza wa nchi kushika jukumu hilo, lakini BT Tuluka bado hakuteua serikali yake kwa kipindi hicho na hakutoa maoni yoyote kuhusu jaribio hilo la kutaka kumpindua Rais Felix. Jaribio hilo la mapinduzi lilisababisha wasiwasi, kwani bara limekumbwa na mapinduzi sita tangu mwaka 2020, mawili nchini Mali, mawili Burkina Faso na moja nchini Guinea pamoja na Niger mtawalia. Baada ya kufanya jaribio hilo la kutaka kumpindua Rais Felix, Wamarekani hao watatu nao wakapewa hukumu ya kifo. Lakini wakati huo Amnesty International ikamtaka Rais Felix kusitisha mauaji ya watu wengi ya kuluna wakiwamo pamoja na raia hao watatu wa Marekani. Juzi hapa katikati, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliweza kupitisha baada ya kuzungumza na Mutamba pendekezo lake la kuhakikisha vijana ambao wamekuwa ni wasumbufu Kongo, ambao rufaa zao zimekuwa zikitolewa mara kwa mara, lakini wakirudi mitaani wanaendeleza matukio yao ya uhalifu, wanapata hukumu ya kifo. Amnesty International katika taarifa kwa vyombo vya habari ambayo ilichapishwa siku ya Jumanne Januari 7 mwaka huu ilimtaka Rais Felix kusitisha mara moja jaribio hilo la kutaka kupoteza maisha ya vijana zaidi ya 170. Kulingana na shirika hilo ambalo sio la kiserikali, lilimtaka waziri wa sheria wa DRC Constant Mutamba ambaye alitangaza jana litano kwamba zaidi ya watu 170 wanaoshukiwa kuhusishwa na magenge ya uhalifu ambayo yanajulikana kama kuluna au majambazi wamehamishwa kutoka mji mkuu Kinshasa hadi gereza la Angenga kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ili kunyongwa. Kwa mujibu wa naibu mkurugenzi wa mpango wa Amnesty International katika kanda ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, tangazo la wafungwa hao kuhamishwa katika magereza ni la kusikitisha kabisa. Alisema anahofia kuuawa kwa watu wengi na mamlaka kutokana na kutokuwa na taarifa za uhakika kuhusu hali ya watuhumiwa kunyongwa. Rais Felix anapaswa kusitisha mara moja hadharani na bila utata kwa mipango yoyote ya kuwanyonga watu hawa katika gereza la Angenga au kwingineko. Bunge linapaswa kupitisha pingamizi ili kusitishwa kwa hukumu ya kifo ikisubiriwa kutokomezwa kabisa kwa hukumu ya kifo, alisema. Amnesty International pia ilitoa wito kwa mamlaka ya Kongo kukomesha uhamisho wa watu wengi katika magereza ya mbali ikiwa ni pamoja na gereza la Angenga ambako makumi ya wafungwa tayari wamekufa kwa njaa na magonjwa, ilisema taarifa hiyo. Hata hivyo, waziri huyo huyo alitangaza mnamo Disemba 3 kwamba hukumu ya kifo ingetekelezwa dhidi ya wakuluna ambao walipatikana na hatia, kwa kuwa Biblia inasema anayeua kwa upanga ataangamia kwa upanga. Ni habari kutoka Kongo. Watu wamekuwa wakihoji wazungu hawa ambao wanaonekana katika picha pamoja na videos wakiwa wapo wanahukumiwa katika mahakama za kijeshi, nao walikuwa ni kuluna, lakini watu hawa walikamatwa katika jaribio la kutaka kumpindua rais wa DR Congo, nao wakapewa adhabu ya kifo pamoja na watu wengine 34. Jumla ya watu 37 walihukumiwa kifo kati ya watu 50 ambao walikamatwa katika jaribio la kutaka kumpindua Rais Felix wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na habari nyingi zaidi tutazidi kuhabarisha hapa, lakini kwa yule ambaye hakutazama story ambayo tulikupandishia hapa kuhusu vijana wa kuluna kunyongwa kwao, lakini pia sababu za kunyongwa na idadi ya watu ambao wamehukumiwa adhabu ya kifo, anaweza kupitia taarifa ambayo tulikuhabarisha hapo awali. Lakini kubwa zaidi, tuachie maoni yako na kwa taarifa mbalimbali Endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.